Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Uzinduzi wa huduma za upandikizaji mimba na vifaa vya usikivu ni hatua muhimu sana katika kusaidia wananchi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya uzazi na watoto pia waliozaliwa wakiwa na changamoto ya usikivu. Kwa hiyo ni faraja kubwa kuona huduma ya upandikizaji mimba sasa itaanza kutolewa kwa mara ya kwanza nchini katika hospitali za umma. Awali huduma hizi zilipatikana katika hospitali binafsi pekee, na niwahakikishie gharama yake ni kubwa kweli. Lakini vile vile huduma hii ya upandikizaji mimba licha ya kutolewa na vituo binafsi vya hapa Dar es Salaam na Arusha, wananchi wengi walilazimika kutafuta huduma hiyo nchi za nje ikiwemo Uturuki, Afrika Kusini na jirani zetu Kenya. Hivyo napenda kutoa pongezi nyingi kwa Wizara ya Afya, Bodi ya Wadhamini, management ya hospitali yetu, madaktari na wataalamu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kuanza mradi wa huduma ya kupandikiza mimba. Tuwapigie makofi. Nilinong'onezwa hapa kwamba mradi huu ulianza mwaka 2019 na nimejionea mwenyewe kuwa umetekelezwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Lakini nawapongeza pia kwa kutekeleza mradi huu kwa kutumia fedha za mapato yenu ya ndani bilioni 1.2. Profesa Janabi, hongera sana. Hatua nzuri sana ya kujitegemea. Kwa kweli hatua hii ni mfano wa kuigwa na unapaswa kuendelezwa katika hospitali zetu nyingine. Lakini nimeambiwa pia kwamba kabla ya mwaka 2017 huduma ya kusaidia usikivu cochlear implant ilikuwa haipatikani hapa nchini na iliwalazimu wenye changamoto ya kusikia kupelekwa nchi za nje ambapo pia gharama ni kubwa. Kwa hiyo ninafurahi kuwa kwa sasa huduma hii inatolewa na wataalamu wetu wa ndani na itapunguza gharama za matibabu. Kwa hiyo hatua hii ya Hospitali ya Taifa Muhimbili ni utekelezaji wa azma ya serikali kupunguza idadi ya wagonjwa wanaokwenda kutibiwa nje ya nchi kutokana na upungufu wa wataalamu bobezi au ukosefu wa vifaa vya kutolea huduma zinazohusika. Kwa hiyo naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kutilia mkazo masuala machache yafuatayo. Kwanza ni kuhusu umuhimu wa kuvitunza kwa umakini vifaa hivi vya kisasa ambavyo vimepatikana kwa gharama kubwa ili viweze kutumika kutoa huduma bora na vitusaidie kwa kipindi kirefu kijacho. Lakini jambo la pili, ili kuufanya uwekezaji huu kuwa endelevu, ni muhimu kuondokana na utegemezi wa wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo jitihada za makusudi ni lazima zichukuliwe ili kuwezesha uhamishaji wa teknolojia na ubunifu. Na Wizara ya Afya na waomba muandae mpango madhubuti wa kuendelea kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa ndani watakaoweza sio tu kuvitumia lakini pia kuvifanyia ukarabati vifaa vyote vya kisasa pindi hitaji hilo linapojitokeza. Lakini jambo la tatu, ninawasihi Watanzania wenzangu sasa tuchangamkie fursa zinazotolewa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, huduma ambazo ni bora na zenye gharama nafuu. Lakini jambo la nne, taarifa kwa umma kuhusu upatikanaji wa huduma hizi za kibingwa hapa Muhimbili naomba zitolewe kwa wananchi wetu na hata wengine kutoka nchi jirani ambao wana changamoto mbalimbali za ugumba na usikivu waweze kujitokeza kupata huduma hii hapa Muhimbili.
Mheshimiwa, tuna uwezo wa kutunza mayai hapa zaidi ya miaka 30. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu mbalimbali na hasa kwa kina mama ambao kwa sasa hivi wako kwenye kujiendeleza masomoni, hawataki kupata ujauzito, wanaweza kutunziwa mayai yao Mpaka hapo watakapokuwa tayari kupata ujauzito. Vile vile kama ulivyoonyeshwa hapo juu, kuna sehemu ya uchangiaji mbegu za kiume, upimaji wa genetics au vinasaba. Naomba Mheshimiwa, kwa ruhusa yako nitoe mfano mmoja. Niliwahi kuwa na mgonjwa alipata saratani ya sehemu za siri, testicular cancer, katika advanced stage akiwa na umri wa miaka 32 na mke wake alikuwa na miaka 29. Kidaktari wote tulijua maisha yatakatishwa na hii saratani kwa sababu ilikuwa imeadvance sana. Na kweli mwaka haukupita alifariki yule mgonjwa. Kichwani niliwaambia wanafunzi kipindi kile, miaka ya nyuma huko, kama miaka 10 iliyopita, tungekuwa nchi za wenzetu tungevuna mbegu za huyu kijana tukampandikiza mke wake pale atakapokuwa tayari kunani. Kama nchi huo uwezo hatukuwa nao. Leo hadithi ingekuwa tofauti kwa hiki kituo tulichokuwa nacho hapa. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu wote katika hospitali ya Taifa, tunasema asante sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya 4 kwa uwekezaji na kwa kutuamini kuwa tunaweza.
Sisi kama serikali, baada ya kuona dhamira hiyo, utashi wa kiongozi wa nchi katika kufanya maboresho makubwa ya sekta ya afya, tumeamua kuhakikisha kwamba tutaendelea kushirikiana na taasisi zetu zinazotoa huduma ya afya nchini kusudi malengo, vision ya Mheshimiwa Rais hiyo alionayo inatekelezwa na inatimia kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Lakini jambo letu kubwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambalo sasa kama wizara tunatakiwa kuliangalia kwa jicho la ziada, linajielekeza katika eneo la financing. Gharama za matibabu wakati mwingine sasa zinaonekana ni kubwa kwa kuzingatia hali halisi ya maisha ya Watanzania, lakini vile vile gharama hizo tunaweza tukaziona ni kubwa nchini ukilinganisha na tiba za namna hiyo zinazotolewa nje ya nchi. Lakini vile vile gharama hizo ukienda pia kwenye sekta binafsi zinatofautiana na zile ambazo zinatolewa na taasisi zetu za umma. Hata hivyo, kama serikali ni lazima tutafute solution, tuwe na suluhu ambayo itawasaidia Watanzania wote kutoka ngazi ya chini, ngazi ya msingi kuhudumiwa katika sekta ya afya na kufaidi huduma hizo ambazo zimewekezwa kwa gharama kubwa na serikali yao. Tunatamani, Mheshimiwa Makamu wa Rais, matibabu haya ya kibobezi yanayofanyika kwenye taasisi zetu hizi ambazo ni taasisi zinatoa huduma kitaifa na za kibobezi kwenye maeneo haya ziweze kuwafikia Watanzania wote, Watanzania wote waweze kunufaika. Na hivyo basi, kwa nafasi ya pekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua sasa ni lazima tuwe na bima ya afya kwa wote. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kazi yangu ndani ya ofisi na wizara ni kuhakikisha tutakapoanza bima ya afya kwa wote, bima ile itengeneze mfumo wa rufaa utakaomchukua Mtanzania kutoka kwenye tiba msingi mpaka tiba bobezi kwenye ngazi ya taifa, iweze kufikiwa na wananchi wote. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ametuongoza katika hilo, na tunawahakikishia wananchi tutakapojipanga na kukubaliana kwenye bima ya afya kwa wote, ni lazima jambo hili Wizara ya Afya tulisimamie.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.